Rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA, ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa, Peter Nyamkohia, amewataka watumishi katika halmashauri nchini kutimiza wajibu wao katika uwajibikaji, huku pia chama hicho kikiendelea kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowakabili watumishi hao. Hamisi Suleiman.
Ni nini viongozi wa vyama vya wafanyakazi tunafanya hasa chama chao cha TALGWU? Yako mambo mengi tumeyafanya, na pia kuna ufafanuzi mwingi tunatakiwa tutoe kwao. Kwa mfano swala la kikokotoo wanatamani wajue, swala la madaraja wanatamani wafahamu limefikia wapi, na mambo mengine ambayo ni current yametokea hivi karibuni tunapaswa tuwafahamishe pia tunayoyafanya. Lakini pia chama chao cha wafanyakazi kinafanya mambo gani ya ziada kulinganisha na vyama vingine.
Watumishi wa mkoa wa Kinondoni na washauri tu tudumishe umoja, tudumishe haki, lakini pia tutekeleze wajibu wetu kiutendaji, kwa sababu hakuna haki pasipo wajibu.
Mkutano hii tunachokifanya ni kupokea zile changamoto na kero mbalimbali. Sasa hizi changamoto na kero zipo zile za chama, za wanachama wenyewe, kwamba chama kijafanya hivi akijafanya hivi, wanachama wakiwa wanalalamika. Lakini zipo changamoto zile ambazo wanachama wetu wanazilalamikia dhidi ya mwajiri. Kwa hiyo zote tunazipokea hapa leo. Sasa zile za mwajiri, mwajiri ametupa mtu ambaye anazipokea, yeye mwenyewe yupo. Lakini zile ambazo zinahusu chama, sasa kwa ngazi aidha kuanzia tawi, wilaya, mkoa na taifa, zitajibiwa kwa sababu mwenyekiti wa taifa tunaye hapa.
Mwakilishi wa mkurugenzi katika manispaa Kinondoni, Sofia Edward, amesema wamesikiliza changamoto kutoka kwa watumishi hao na kuahidi kuzifikisha katika mamlaka zinazohusika ili zipatiwe ufumbuzi.
Na sisi kama waajiri ni lazima pia tuchangie kuwawezesha watumishi wetu kushiriki vikao kama hivi, kuendelea kujua majukumu yao, kujua nini wanatakiwa wafanye. Lakini pia tunafurahi zaidi kuona viongozi kama hawa wanakuja kwa ajili ya kuwakumbusha watumishi wao na kusikiza changamoto ambazo wanapitia waweze kutatua. Na sisi kama waajiri tuko nyuma yao, tuko pamoja nao, tunafanya kazi nao pamoja.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.